Tunaona kwenye ile Mathayo sura ya 4, Yesu anajiandaa kwenda kuanza huduma. Yuko kwenye ule mfungo wa siku 40. Adui anamjia, anaanza kumjaribu. Unajua kwa nini? Yaani alikuwa anataka amvuruge kwenye maamuzi ili aachane na kuendelea kuanza huduma. Kule anakaribia kuelekea kusulubiwa. Biblia inasema akiwa kwenye ile bustani ya Getsemane akawa naomba, naomba, naomba. Akamwambia Mungu, kama ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Adui alikuwa anataka kumfanyia maamuzi. Ndio maana tunaona Petro wakati Yesu anawaambia, Bwana, mimi baada ya muda fulani nitachukuliwa, nitauawa, nitapigwa hivi na hivi. Petro anamwambia, Bwana, mambo haya hayawezi kukupata. Nenda zako Yesu. Hivi vitu akamwambia, ondoka nyuma yangu shetani. Maana hujui afanyaje? Yaani muda ule akamwambia, wewe Petro ni nini? Petro wewe ni nini? Kwako nitalijenga kanisa Na milango ya kuzimu haitakushinda.
Kanisa. Amen.
Lakini muda huo huo baadaye anambia, wewe nyuma yangu, wewe ni shetani wewe. Yule yule aliyeambiwa atajengwa, atawekwa kanisa lijengwe juu yake, muda huo anabadilika kuwa shetani. Shetani, yani yule.